Karibu sana mtazamaji wa Kishamba TV, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo, na leo hii nipo na mchambuzi wa soka, huyu ni GEAF LEAH. Nitakuwa naye hapa kupiga naye story mbili tatu. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera ipo director Moji. Kiongozi kwema?
Kwema kabisa, mambo yaendaje?
Safi tu.
Mungu anasaidia, tunamshukuru.
Kesho tunaenda kwenye mashindano ya kimataifa tukianza na Young Africans dhidi ya Mazembe. Unaenda kuwa mchezo wa namna gani?
Yeah, of course ni mechi ngumu. Unajua mashindano ya Afrika ni tofauti na mpira tunavyoona sehemu nyingine. Mpira wa Afrika ni mgumu sana. Kwa hiyo nadhani Yanga kwa sababu uzuri sio mara yao ya kwanza wala ya pili kucheza na TP Mazembe, lakini pia TP Mazembe ni moja kati ya timu nne zilizofika nusu fainali msimu uliopita. Kwa hiyo ni muhimu kuapproach mchezo kwa heshima, ni muhimu kuapproach mchezo kwa nidhamu, kwamba unacheza na bingwa wa zamani. Mimi nisingependa watu wazingatie sana kuongea vitu kama kwamba eti TP Mazembe wana transfer ban, sijui wameondokewa na wachezaji kama kina Kinzubi. Bado wao ni timu bora. Bado wao ni timu bora na Yanga wanapaswa kuwapa heshima wanayostahili. Of course uwezekano wa kushinda upo, lakini nadhani sio sahihi kujenga huo msingi wa kushinda mechi kwa maneno kama TP Mazembe wana transfer ban au wameondokewa na baadhi ya wachezaji, kwa sababu inamaanisha kwamba timu haitojiandaa kwa uhalisia wa kujua kwamba tunakwenda kukutana na opponent wa aina gani.
Kwa Yanga wakati inasajili ilionekana kuwa ni timu ambayo inaenda kuleta ushindani kimataifa, lakini kilichotokea sasa hivi tunakiona. Hii kitaalam tunasemaje hapa?
No, unajua mpira wa miguu ulivyo. Mpira wa miguu wakati mwingine ni kama unavyoona mvua za Dar es Salaam hivi. Kuna muda mnaweza mkaamka jua kali, alafu saa 4 asubuhi imefika mvua kubwa, hamjui imetoka wapi. Kuna siku mnaweza mkaamka bonge moja ya mvua inanyesha, alafu inafika saa 6 mchana linatoka jua hilo mpaka muamini kama he, si mvua ilinyesha asubuhi. Sasa football iko namna hiyo. Unajua mwanzoni wakati msimu unaanza, mimi kuna kitu kimoja nilizungumza kwenye show zetu hapa za Crown Sports na Joga Bonito kwamba yes, Yanga wamesajili vizuri, lakini kusajili vizuri haimaanishi kwamba ndio utatimiza kila kile ambacho umelenga kutimiza, kwa sababu aina ya upinzani ambao Yanga ataupata kutoka kwa timu zingine unatokana na kile ambacho wamekiachieve katika miaka hivi karibuni. Kwa hiyo nyinyi mnaweza mkasajili kama ambavyo mmezoea kusajili. Yes, tunasajili wachezaji bora, lakini kwa sababu watu wamejiandaa kuwapa challenge kwa sababu nyinyi ni bora, wanaweza wakawapa tu challenge. Kwa hiyo mmesajili wachezaji vizuri, lakini hakuna kitu ambacho wanaweza kufanya ili kugeuza matokeo. Lakini pia sometimes ukiwa umepata matokeo hivi kwa misimu mitatu mfululizo, kuna muda unafika matokeo yanashuka. Ni kitu cha kawaida katika michezo. Kwa hiyo it doesn't matter kama umefanya usajili mzuri. Unajua mnaga mtu anayefanya usajili mbaya. Sawa, Mamelodi Sundowns wale wamefanya usajili. Msimu huu wamemsajili top scorer wa ligi ya South Africa, Iqraam Rayners. Lakini nini kinaendelea? Umeelewa? Yaani kwa hiyo kufanya tu usajili sio issue. Kwani Man City wale si wamefanya usajili? Nini kinawatokea? Madrid si walimsajili Mbappe, lakini uliona walihangaika mpaka. Kwa hiyo sometimes tunasahau kwamba football ni mchezo ambao una mazingira yake. Wewe unaweza ukasajili, wenzio wakasajili vizuri zaidi. Wewe unaweza ukasajili ila wenzio wamejiandaa kukabiliana na wewe kwa mbinu tofauti. Kwa hiyo Yanga lazima wajiandae kwamba hizi mechi zao zilizobaki katika michuano ya kimataifa zitakuwa mechi ngumu, zitakuwa ni mechi ambazo watapewa challenge, lakini they have to try and win.
Juzi wamemtangaza Israel Mwenda kama mchezaji wao. Unamuona Israel Mwenda akienda kuongeza kitu kwenye kikosi cha Yanga?
Ataongeza kitu, lakini nadhani kwenye michuano ya kimataifa sio kwa msimu huu. Inawezekana kwa ubora wake alionao, unajua michuano ya kimataifa inahitaji experience zaidi. Ndio maana unaona kwenye hizi mechi utaona mtu kama Duke Abuya kwa sababu ana hiyo experience, amewahi kucheza Nkana, amewahi kucheza mechi nyingi za kimataifa na timu yake ya taifa ya Kenya. Utamuona mtu kama Aucho ana experience kubwa, utamuona mtu kama Aziz Ki. Kwa hiyo yes, Israel Mwenda ni mchezaji mzuri, lakini kama ndio tunasema kwamba bwana tunaitaka nusu fainali, tunataka kushinda, Unahitaji zaidi ya Israel Mwenda, unahitaji Israel Mwenda ambaye amekomaa zaidi, and with time he'll be fine.
Tuhame huko tuhamie Simba ambapo Jumapili wana kibarua dhidi ya CX Sfaxien ambao hawajapata alama hata moja kwenye kundi. Ni kweli kwamba Simba anaenda kuondoka na alama tatu au gemu inaenda kuwa ya namna gani?
Ni game ngumu na Simba wanahitaji kupambana. Wanahitaji kupambana kwa sababu unajua Simba kwa jinsi ambavyo wanaijenga timu yao wako kwenye track nzuri ya kujenga timu, yes. Lakini kuna baadhi ya vitu bado havijakuwa sawa sawa kwa 100%. Ukiangalia kwa mfano sasa hivi Simba huwa wanaanza mechi vizuri lakini hawamalizi mechi vizuri. Ukiangalia huwa wanamaliza mechi kinyonge sana hata baadhi ya mechi za ligi kuu hapa. Kwa hiyo bado kuna kitu hakijakuwa sawa and of course with time kitakaa sawa. Kwa hiyo nimekusikia umeanza kugusia kwamba Sfaxien hawajapata pointi yoyote. Ni kweli. Lakini hiyo haiplay role yoyote kwenye mechi ya kesho. Kwenye mechi hiyo ambayo Simba atakwenda kucheza. Kwa sababu Sfaxien anahukumiwa kwa mechi alizocheza. Mechi alizocheza na wale Constantine, mechi aliyocheza na Bravo. Sawa. Sasa kwa mfano maneno ya watu wengi kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Bravo na Simba yalikuwa kwamba Simba wanacheza dhidi ya timu ambayo haina experience ya kimataifa. Lakini uliwaona Bravo kipindi cha pili na kwenye mechi yao ya nyumbani dhidi ya Sfaxien ambao of course wana experience ya kimataifa wamekwenda wakashinda. Kwa hiyo hata hao Sfaxien kama Simba wakiwadharau, disaster inaweza ikaja kutokea hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo lazima Simba waje wapambane, lazima wasiingie na mentality kwamba tunacheza na timu ambayo haijaokota point. Wanaweza wakaziokotea hapa.
Nikushukuru.
Shukran.
Huyo ni mchambuzi wa soka GEAF Leah, nilikuwa naye hapa kutupa mawili matatu kuhusiana na michezo ambayo inaenda kuchezeka weekend hii. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera yupo director Moji.